Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao tumetoka kutazama siku ya jana kutokea katika uwanja wa Azam Complex ni mchezo ambao ulikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Lakini ndani ya dakika 90 ambazo Yanga walikuwa wakicheza dhidi ya Kagera Sugar, tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika Joseph Guede aliweza kufunga bao, lakini bao hilo liliweza kukataliwa na lilikuwa ni bao la pili kwa upande wa Yanga Sports Club. Lilikataliwa kwa sababu mshika kibendera namba 2 aliweza kunyanyua kibendera juu kwamba Joseph Guede alikuwa ameotea, lakini ukiangalia kwa marejeo ya picha goli lile la Yanga liliweza kukataliwa, lilikuwa ni goli halali kwa sababu Joseph Guede hakuotea kama mshika kibendera alivyoamuru. Mara baada ya mchezo kumalizika, tunashuhudia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi aliweza kuingia uwanjani na kutaka kwenda kumfanyia fujo mshika kibendera namba 2, lakini watu waliokuwa pale uwanjani wakaweza kuamulia ugomvi ule, na mchezaji tunaona kwa upande mwingine wa klabu ya soka ya Yanga waliweza kumuondosha kocha wa kikosi cha Yanga uwanjani. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Stephane Aziz Ki, Yao Toula na Mailasi na Makudubela Skudu akimzuia kocha huyu kutokwenda kumfanyia fujo mshika kibendera nambari 2. Sasa mara baada ya hili kutokea, kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi amekuwa na mtazamo wake, bila kumsahau meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kutoa neno kwa kocha huyu kuweza kwenda kufanya fujo uwanjani. Tukianzia na Ahmed Ally kwa upande wake ameweza kuposti lile tukio ambalo lilikuwa likimuonyesha kocha Miguel Gamondi akitaka kumfanyia fujo mshika kibendera namba 2, kisha akaandika hivi: nitashangaa sana kumuona huyu mwalimu kwenye tuzo ya makocha bora wa msimu huu. Haijalishi ameachivu nini, lakini hastahili chochote kwa utovu wake wa nidhamu uliopitiliza. How come mwalimu mkuu unakuwa na tabia za hivyo? Ina maana asingezuiliwa angepigana. Vitendo hivi vinachafua mpira wetu na inaonekana ligi ya wauni wasio na ustaarabu. Kama kila asiyeridhishwa na maamuzi afanye vurugu, hisi itakuwa ligi ya kina Mwakinyo. Halafu hapo bado wapo kwenye mchezo. Mwamuzi huyu alishindwa nini kumuonyesha kadi nyekundu? Hii tabia ya watu wa nyuma mwiko kuwafanyia vurugu waamuzi imeota mzizi sasa. Tazama video ya pili na ya tatu. Video ya pili ni watu wa nyuma mwiko wakitaka kuwapiga waamuzi wiki iliyopita kwenye mechi ya Ceasiaa Queen na nyuma mwiko Princess katika uwanja wa Samora Iringa. Waamuzi waliokolewa na polisi na wakatoka uwanjani chini ya ulinzi mkali. Hii tabia inapaswa kukomeshwa tena kwa haraka. Kwanza usalama wa waamuzi wetu, pili kulinda thamani ya hadhi ya mpira wetu. Tuko tayari kuona watu wachache wanachafua taswira ya mpira wetu, na hawa nyuma mwiko lazima wakumbushwe kuwa hawapo juu ya sheria. Huyu ni Ahmed Ally akijaribu kuzungumzia tukio la kocha wa Yanga kutaka kumfanyia fujo mshika kibendera nambari 2. Lakini kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi kwa upande wake ameweza kuposti video mbili katika ukurasa wake wa Instagram. Video ya kwanza ameiposti ikimuonyesha kocha wa Yanga akimfanyia fujo mshika kibendera namba 2. Video ya pili ambayo ameweza kuiposti ni goli la Obrey Chirwa ambalo lilikataliwa na katika mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao Yanga waliucheza pale Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar, na ukiangalia goli hilo lilikuwa ni goli halali ambalo Kagera waliweza kudhulumiwa dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Na mara baada ya Jemedari kuposti video hizo mbili akaandika hivi: waamuzi wanajizaraulisha, Gamondi apunguze usela, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Februari 2, 2024 kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba kulikuwa na mechi kati ya Kagera Sugar na Yanga. Kwenye mechi ile matokeo ya mwisho yalikuwa sare ya 0-0 ambayo kimsingi Kagera walistahili kushinda kwa kuwa walikataliwa bao la halali ambalo mwamuzi msaidizi alisema mfungaji ameotea ilhali ya kuwa ameotea. Kwenye mechi ile iliyokataliwa na maamuzi mengi ya hovyo kutoka kwa waamuzi, hakukuwa na mchezaji wala mtu wa benchi la ufundi aliyemzonga na kumsukuma mwamuzi yoyote wakati na baada ya mchezo. Kamati ya uendeshaji wa ligi ndiyo iliwahukumu. Huu ndio weledi kutoka kwa wachezaji na benchi la Kagera Sugar. Gamondi anapaswa kujifunza huku. Siku ile yeye pale Kaitaba aliona raha Kagera wanadhulumiwa. Jana analeta usela watandika kweli, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Nchi haina tena waamuzi wenye kuyajua mamlaka yao kiwanjani na kuyatumia ipasavyo bila kumpunja yoyote kwa kumuonea au kumpendelea. Angalia video ya kwanza, eti mwamuzi anapitia misukosuko yote hiyo, halafu anashindwa walau kutoa kadi ya njano tu, anajigeuza msuluhishi wa kimataifa, anambembeleza Gamondi ambaye anafanya ushamba usio na mpango. Lakini mwamuzi huyu alikuwa wa kwanza kuwaonyesha kadi za njano madaktari wa Kagera Sugar walioingia kiwanjani kujaribu kuokoa uhai wa mchezaji wao kama taratibu zinavyotaka bila kujali wameruhusiwa au la. Nani alijua namna gani mchezaji yule ameumia? Madaktari wangeacha afe mbele yao. Mwamuzi anakurupuka na kadi ya njano mithili ya mtu anaona watu wanamharibia jambo lake analotamani litokee. Mwamuzi wa mwisho nchi hii ni kuwa na mamlaka na kuyatumia ipasavyo. Alikuwa Israeli Mjuni Mkongo tu, pamoja na mapungufu yake mengine kibinadamu, lakini ujinga ule lazima angekuadhibu tu. Ajabu, Mjuni ni mkufunzi anazalisha hawa waamuzi na ni mkufunzi wa FIFA. Nitamtafuta nimuulize huwa anawafunza nini hawa watu? Haya ndiyo mafunzo yenyewe. Waamuzi wanajizalilisha sana kwa kushindwa kuchukua hatua maeneo ya wazi kama haya. Hawatokaa waheshimike miaka na mikaka. Huyo ni Jemedari Saidi akiwa na mtazamo wake kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kuhusiana na fujo ambazo zimeweza kutokea pale katika uwanja wa Azam Complex. Bwana, kama ni mchambuzi wa soka, mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kitendo ambacho kimefanywa na kocha mkuu wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi. Kwa upande wako unataka nini kifanyike ili kuweza kukomesha matukio kama haya? Kwa sababu ukiangalia kupitia kamati ya TFF, kamati ya saa 72 itakwenda kukaa na kupitia matukio ambayo yameweza kujitokeza katika mechi tofauti tofauti. Kwa hiyo huenda rungu likamshukia kocha wa klabu ya soka ya Yanga Miguel Gamondi, kwa sababu tunashuhudia kwa upande mwingine makocha wengi wanafungiwa na wale marefu ambao wanafanya vibaya wanafungiwa. Kwa hiyo huenda kocha wa Yanga naye pia akafungiwa na TFF kwa kosa la kumfanyia fujo mshika kibendera namba 2. Toa maoni yako katika comment section kwa hiki ambacho kimeweza kufanywa na kocha wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kumfanyia fujo mshika kibendera namba 2 katika mchezo. Nini kifanyike kutoka kwa TFF kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza, kwa sababu kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu watakwenda kukaa ile kamati ya 72 na kuweza kutoa hukumu ya tukio ambalo kocha wa Yanga ameweza kulifanya. Kwa hiyo comment hapo, nini kifanyike ili kuweza kukomesha matukio kama haya katika mpira wetu wa nchi ya Tanzania.